4 kamili mpaka 6 kamili za mchana. Na siku ya leo pia, bila kupoteza muda, tutakuwa tunazungumzia vitu vinavyochochea migogoro kwenye mahusiano. Je, ni vitu gani ambavyo vinachochea migogoro kwenye mahusiano? Basi utachangia na sisi kupitia 0769352256 popote pale ulipo, lakini pia tembelea ukurasa wetu ule pale wa Instagram, andika Ndingala_radio. Tembelea pia chaneli yetu ya YouTube e bana, kote huko utakutana na video, pia utakutana na mada hii hapa ambayo tunazungumzia kwa siku ya leo. Andika NDINGALA Online TV, usiache kusubscribe, usiache kulike na usiache kucomment pia. 0769352256, mtanza mwenye nia, popote pale ulipo, basi changia na sisi, toa maoni yako, toa mawazo yako, toa pia mchango wako na twende sawa. Pia baadaye baadaye tutawasikiliza vijana kutoka mtaani wanazungumzaje pia kuhusiana na mada yetu husika ya siku ya leo, lakini pia nitakuwa na mdau wa vijana humu ndani, naye pia atazungumzia mawili matatu kuhusiana na mada yetu husika ya siku ya leo. Kwa hiyo popote pale ulipo, nikwambie tu usiogope, anza kuchangia kuanzia sasa. Kwa sababu mada inaeleweka, vitu gani vinavyochochea migogoro kwenye mahusiano mengi. Najua kwamba sasa hivi kuna migogoro ambayo ni mingi, watu wanauana, watu pia wanatiana kilema, wanawekana vilema hivyo na mengine mengi pia ambayo tunasema kwamba yanatisha. Yote ni kutokana tuna ishu ya migogoro kwenye suala zima la mahusiano. Naitwa Pasco Molisio, atakuwa na mdau pia atajitambulisha wakati anaanza kuchangia. Kwa hiyo changia na sisi pia, nambari yetu hiyo hapo, nikukumbushe tena 0769352256, ukurasa wetu wa Instagram Ndingala_radio, chaneli yetu ya YouTube NDINGALA Online TV. Na moja kwa moja Justin, tuanzie ishu ya migogoro. Labda migogoro ni nini tunaposema migogoro kwenye mahusiano, au tuanzie tu migogoro ni nini?
Yeah. Kwa jina anaitwa Bwana Justin au Kaka J. Leo tunajaribu kuangalia migogoro ya mahusiano kwa vijana. Tunazungumzia hili kwa sababu huu tunasema ni mwezi wa wapendanao.
Tunaita mwezi wa huba, mwezi wa mahaba, tena mahaba moto moto.
Yes. Mwezi huu Yeah.
Lakini pia hapa wapo watu ambao wanatafuta wa kusherehekea nao.
Yes.
Wapo watu ambao wanatafuta pia wenza wao, wapo watu ambao wanaachana.
Yeah. Wapo, lakini huu tunasema ni mwezi wa wapendanao kwa sababu si lazima muwe katika mahusiano ya kimapenzi, bali tunaonyesha upendo kwa yule mtu ambaye unampenda zaidi. Sasa leo tunajaribu kuangalia mahusiano ya vijana ya kimapenzi zaidi, kwa sababu tuna ruksa hiyo ya kuzungumzia hili ndani ya mwezi huu. Kilele itakuwa tarehe 14. Sasa hebu tuangalie migogoro. Kwa nini vijana wengi wamekuwa na migogoro kwenye mahusiano yao? Aidha wameshindwa kumudu mikiki mikiki ya mahusiano ingali bado hawajaingia kwenye ndoa. Kuna vitu viwili tofauti, kuna mahusiano alafu kuna ndoa. Sasa tunachojaribu kukizungumzia sisi leo ni mahusiano na si ndoa, kwa sababu ndoa lina somo pana sana, lakini pia vile vile vijana wanawezaje kumudu hizi changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye mahusiano. Sasa hebu tuangalie nini maana ya migogoro. Migogoro tunasema ni jumla ya vile vitu ambavyo vinakuwa haviko sawa au kupishana, aidha kwa kauli, kwa namna jinsi ambavyo mnaweza kuwa pamoja. Mnapokuwa pamoja, ina maana kila mtu anakuwa na tabia yake ambayo ni ndo natural yake.
Yeah.
Aidha anaweza kuwa ni uhalisia wake au pia vile vile ni malezi alikotoka. Sasa mnapokuwa mko pamoja, lazima mtatofautiana kuna baadhi ya vitu. Mkitofautiana inakuwaje? Basi aidha mtapishana kwa kutokuelewana kwenye yale mambo ambayo kila mmoja anataka muendeshe vile anavyohitaji yeye. Sasa yapo mambo ya kawaida kabisa ambayo hupelekea migogoro kuwepo ndani ya mahusiano. Haya mengine mnaweza mkarekebishana na mkawekana sawa na pia vile vile mkajuana zaidi na zaidi. Ndio maana washauri wa masuala haya ya mahusiano wanakwambia kabisa kwamba mnapoanza mahusiano ni vyema mkafahamiana kwa undani zaidi kabla hata mjalifikia swala la ndoa, kwa sababu huko ndio mnaenda kufunga pingu za maisha. Ina maana ni wakufa na kuzikana.
Ya, na kuna tofauti kubwa sana wakati mmeanza mahusiano ile pamoja na mahusiano ile ya mapenzi, si ndio?
Yes.
So kwamba wewe unatoka kwenu, yule naye pia anatoka kwao. Pale panakuwaga pana mazingira fulani pia ambayo usipokuwa macho Hauwezi ukamwelewa mwenza wako pia kiundani zaidi.
Yeah.
Kwa sababu yale ya kutoloshana yale tunaita yale yanakuwaga vile, lakini pia ukimweka ndani au mkiwekana ndani inakuwaga ni tofauti, na shida ndipo inapoanzia.
Ehe. Mm. Yeah.
Unashangaa simuamini, huyu naye anasema simuamini. Sasa why umemweka ndani ili hali haumwamini, kwamba hukuliona hilo kuanzia mwanzo, au ndio zile za kukurupuka tu kuangalia kwamba ana sura nzuri, ana umbo zuri, basi huyu anafaa ni kuweka, lakini upande wa tabia anasema tabia tutavumiliana. Okay, hivyo
Ujue swala la mahusiano linapofika ni swala la nyakati ambazo aidha linaweza likawa limefika au halijafika. Lakini pia vile vile mahusiano mengi sana yanakuwa yako hivyo kwa sababu wanakwambia mwanzo hakuwa hivi, lakini sasa hivi yuko hivi, ameamua kuonyesha makucha yake dhahiri shairi, si ndivyo?
yeah.
Lakini kwa utofauti ambao upo ni kwamba asilimia kubwa watu hubadilika kutokana na kuto kutegemea yale matarajio ambayo wanaenda kukutana nayo. Yaani mwingine anakuwa anatarajia vingine kabisa, au anakuwa anaona sasa haya mahusiano nataka niingie kwenye mahusiano, lakini matarajio yangu yako hivi na hivi. Sasa anapoingia, anapoenda kukuta ni tofauti, anaamua kubadilika kutokana na mazingira ambayo anaenda kukutana nayo.
Ya, na kuna misemo ipo mtaani, mwingine anakwambia kwamba mi nachoangalia ni pesa, kama sura hata mbuzi anayo sura tutavumiliana.
Mm. Yeah. Yes, wapo watu wa namna hiyo ambao wako hivyo na hauwezi ukawakatalia kwa nini mko hivyo, kwa sababu ndo alivyochagua kwamba mahusiano yake ayaendeshe kwa namna gani, aidha kwa kujitafutia kipato, na ndio maana tunaona kuna hawa wenzetu madada poa, wapo watu ambao wengine ni vibenteni, mwingine sio kwamba eti amempenda yule mama, hapana, lakini anakuwa na uhitaji wa jambo fulani ambalo anaona kwake ni sahihi kulifanya.
Yeye ni pesa tu.
Sasa
Na kuna message moja nilipata kama si jana kwenye The Barbecue pale mchana, basi ni juzi, jamaa mmoja akanitumia message akasema, mimi mtu wangu amenigeuza kitega uchumi, yaani nikiwa sina maelewano hakuna, lakini nikiwa nazo sio kwamba ndio mahaba moto moto ile,
yes, yeah, hakuna hupelekea hadi migogoro, kwa sababu kuna baadhi ya wengine sio waelewa, mwingine kwa sababu, na hii inasababishwa na vijana wenyewe. Aidha mwanzo wakati unaenda kumapproach, ulimapproach kwa njia namna gani? Ulikuwa ni mtu ambaye unahonga sana, ulikuwa ni mtu ambaye chochote atakachokihitaji unampatia kwa wakati. Sasa mnapokuwa pamoja huwezi ukaendeleza ile hali, kwa sababu kuna siku zinatofautiana, leo huna, kesho hauna.
kesho hauna,
Sasa kwa sababu ulishamfanyia umemzoesha ile hali.
ushamwendekeza au umemzoesha, ndio kuendekeza kwenyewe.
Yes. Sasa tayari kwenye akili yake anajenga picha na taswira ya kwamba kumbe huyu mtu anacho. Sasa unapomwambia sina,
Na nikiingia na nikiwa naye zaidi, yani akiniweka ndani ndo anaweza akaongeza zaidi ya hapa.
naweza nika zaidi ya hapa. Sasa anashindwa kuelewa kwamba zile zilikuwa ni tekniki tu za mshikaji kukupata wewe.
Ya, wanaume wana.